Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa hivi karibuni kumeibuka baadhi ya vyuo vinasajili wanafunzi bila kufuata viwango husika, jambo ambalo linaharibu sifa ya elimu na maendeleo ya wananchi na nchi kwa ujumla, hali ambayo itapelekea kupata wataalamu wasiokuwa na sifa hapo baadaye.
It is very damaging to the reputation of high learning institutions when it admits unqualified students to join the programs it offers. This is indeed highly unprofessional and contrary to the academic norms for our own well-being and for the development of our country. This issue has been widely debated in the media recently after some universities have registered students who did not meet admission requirements.
Pamoja na hayo, Dr. Shein amesikitishwa na hali ya udanganyifu inayofanywa na baadhi ya wanafunzi kwa bodi ya mikopo hapa nchini, ambao wamefikia hatua ya kutoa taarifa zisizo na ukweli, hali ambayo huwanyima fursa wanafunzi wenye sifa na dhamira ya kweli ya kutaka kuendelea na masomo pamoja na kusababisha hasara kwa serikali. Kutokana na hali hiyo, Dr. Shein amesema kuwa ilimlazimu kuchukua hatua za dharura kusitisha utoaji wa mikopo kwa muda, lakini hata hivyo amesema kuwa baada ya kuridhishwa na kufikia hatua zinazohitajika, ameruhusu bodi ya mikopo Zanzibar iendelee kutoa mikopo kwa mwaka 2016-2017, huku akiitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuielimisha jamii juu ya suala zima la mikopo na hatari za udanganyifu. Sambamba na hayo, Dr. Shein amefurahishwa na taarifa ya kuwepo kwa mashirikiano mazuri kati ya vyuo vya Zanzibar, kikiwemo Chuo Kikuu cha Zanzibar University, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA na Chuo Kikuu cha Sumait, hatua ambayo inajumuisha mashirikiano katika ufanyaji tafiti na kubadilishana wakufunzi. Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa hivi karibuni alitia saini hadharani mswada wa sheria ya utafiti na uchimbaji wa mafuta na gesi Zanzibar, hatua ambayo itaiwezesha Zanzibar kuanza taratibu za kuchimba mafuta na gesi yake wenyewe na kuvitaka vyuo vikuu hapa nchini kuitumia fursa hiyo katika kuunga mkono juhudi hizo za maendeleo kwa kuanzisha programu zitakazohusiana na mafuta na gesi. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma ametoa pongezi kwa uongozi wa chuo hicho kutokana na kuendeleza utamaduni mzuri wa kutoa ufadhili kwa wanafunzi wa Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu, hatua ambayo imesaidia kuimarisha sekta ya elimu hapa nchini.
The Ministry of Education and Vocational Training is receiving 100 scholarship every year from Zanzibar University for every 1,000 students who are sponsored by the Zanzibar Higher Education Loan Board, or 75 scholarship when the number of students is less than 100.
Makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Mustafa Roshash ametumia fursa hiyo kueleza mashirikiano yaliyopo kati ya chuo hicho na serikali pamoja na vyuo vingine na kueleza wanavyothamini juhudi za serikali katika kuendeleza sekta ya elimu hapa nchini. Profesa Saleh Idris ambaye ni kaimu mwenyekiti wa bodi ya chuo hicho ameeleza azma ya chuo hicho kuendelea kuunga mkono juhudi za SMZ katika kuimarisha sekta ya afya kwa kuanzisha digrii ya uuguzi ambapo wahitimu 53 ni miongoni mwa waliohitimu mahafali ya mwaka huu. Dr. Shein pia alitumia fursa hiyo kuwapongeza wahitimu waliofanya vizuri katika masomo yao. Viongozi mbalimbali walihudhuria katika mahafali hiyo akiwemo makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi, Spika Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid, mkuu wa chuo hicho Profesa Suleiman bin Nasri Basahal, wakuu wa vyuo mbalimbali, mawaziri na viongozi wengine kadhaa. Jumla ya wahitimu wapatao 1440 wamehitimu kwa mwaka huu. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheji.